Kama la kawaida, hii ni fursa. Na ndugu yangu, asante kwa fursa hii. Sio kwamba haungekuwa na wahubiri wengine wa siku ya leo, lakini umenipa mimi fursa hii. Kwa unyenyekevu nasema asante sana. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kumwona babako wa kiroho, maana tulikutana na yeye mahali fulani, nikamwambia wewe ni wetu. Na unajua uhusiano ambao unatokana na imani tuliyo nayo lazima uwe ni uhusiano unaotokana na mafundisho na kile tumeamini.
Nipa mimi fursa hii.
Kama hatujaamini kitu ambacho kinakubaliana na maandiko jinsi yalivyo, haijalishi wewe ni wa aina gani, hauwezi ukakuwa ndugu yangu. Lakini kama tunaamini kitu kimoja, haleluya, tunaamini kitu kimoja, tunamwamini Yesu mmoja, wewe ni ndugu yangu. Haleluya. Hebu nione ndugu zangu na dada zangu hapa. Amen. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo nashukuru sana kwa nafasi hii ya siku ya leo. Labda unaweza kuwa unajiuliza tulijuanaje na mchungaji wenu ambaye ni mtu mwenye heshima nyingi sana. Mnasema heshima ama ni taadhima? Yote mbili inafanya kazi? Sawa. So tutapelekana tu hivyo, sawa sawa, maana kuna Kiswahili cha kule na Kiswahili cha wapi? Lakini ni kwa sababu sitaki kwenda kwa ile lugha nyingine, hiyo ni ya kigeni. Mniruhusu tutapatape tu, lakini ujumbe ufike. Ujumbe ufanye nini? Amen. Ni hivyo. Labda unaweza shangaa tulipatanaje na mchungaji wenu Anael. Aliyemjua sio mimi, aliyemjua ni Askofu George huyu hapa. Hawa ni marafiki. Hawa wametembea pamoja kwa muda mrefu. Mimi nilimjua kwa siku moja, lakini nikahisi huyu ni ndugu yetu yule ambaye amepotelea huku Tanzania. Baba yetu alizaa sana, na kwingine kule alizaa, hatujui alitembea wapi. So tukitembea huku nje tunakutana na wale wanaofanana na sisi, tunajua hawa ni ndugu zetu. Basi hivyo ndivyo tulimgundua kwamba na yeye pia alizaliwa na baba yetu. Kwa hivyo hatukumuuliza mama yake ni nani, maana hiyo ni story ya siku nyingine, hiyo ni hadithi ya siku nyingine. Hatukutaka kujua mama yake ni nani, tukajua tu huyu ni wetu. Baba alimzaa, anafanana kama baba, sauti yake kama baba, neno kama baba, imani kama, huyu ni wetu, huyu ni wetu. Haleluya. Kwa hivyo huyu George, Bishop Askofu George ndiye aliyetuleta pamoja wakiwa na mke wake, na nikawajulia pale. Na hata kama vile baba yetu alitulea sisi na George, hatuwachanangi, tunakaanga hivyo tu. Na hata leo tuko hapa pamoja, hatungewachana, hatungewachana. Maana mimi sikumjua kama sio huyu, na siwezi kuanza urafiki wa kando bila huyu. Hiyo pia ni kukosa tabia, si ndio? Hiyo ni kukosa adabu. Hiyo ni adabu mbaya. Basi nimejifunza kitu leo, nimeshikia hapo. Adabu nzuri inataka mimi nisijinyemelee, ninyemelee kando huku nije hapa kufanya urafiki na nani? Na mchungaji wenu, na ile hali aliyenijulisha kwake yuko hapa. Lazima mambo yatembee hadharani. Hivyo ndivyo tulifunzwa. Ndio maana tunaona hatujawachana, tuko hapa. Huyu George ndiye amenileta. Ameleta na gari lake, aliliweka mafuta, akaniambia kaa hapa. Nikaketi, nikaletwa mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuweze kumshukuru huyu mtu wa Mungu kwa sababu ya kazi yake njema. Asante, nashukuru sana. Namuheshimu sana. Amen. Unajua siku hizi tunaishi nyakati ambazo wahubiri wanakulana, wanaumana. Ni kukulana ama ni kuumana? Hivyo hivyo. Yote ni sawa. Wahubiri wanapitia hiyo maneno. Tuna wahubiri wenzangu wale wako hapa. Mnajua hii mambo nazungumza, si ndio? Lakini hapa kuna watu wamependana. Na mimi nimeingia kwenye huo mviringo wao. Niko katika hiyo sako yao. Na ndio maana tuko hapa. Kuna mmoja mlikuwa na yeye mwaka ukianza anaitwa Bishop Simiyu. Mnamkumbuka? Mnamkumbuka Simiyu? Ilibidi tu tumpe ruhusa akuje peke yake kwa sababu kulikuwa na mambo mengi sana yanaendelea upande ule mwingine. Otherwise nawapenda na wajali. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya kila mtu wa Mungu ambaye yuko hapa. Kwa heshima zako, asante kuja leo.
Na asante kuniruhusu mimi nizungumze na wewe uketi chini. Mungu awabariki sana. Nanyenyekea mbele zenu jioni, mchana wa leo. Asanteni sana. Tumekuwa na vipindi vya ajabu hapa. Waimbaji, Mungu awabariki. Mumeniweka kitu ndani yangu nabeba. Siwezi kuambia ni nini, lakini nabeba pole pole ndani ya moyo wangu. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu Justo, na sikushika jina lake yule, anaitwa Chapa. Chapa. CH. Chapa. Okay. Sawa tu, hizo nguvu uko nazo nyingi, sijui lakini unazitumia vizuri. Justo nilimjua kitambo sana, huyu mtume. Tulikutana na yeye katika crusade kule Nairobi miaka ya ilikuwa 2003 ama 2004. Kitambo sana, na tukaendelea hivyo. Kwa hivyo kumuona hapa nikasema wow, kumbe bado Mungu anajua kuunganisha watu. Asanteni sana. Mungu awabariki na awatende mazuri watoto. Nimefurahi kuona kanisa hili likiwa na vijana wengi sana, na hii kanisa linasonga mbele. Vijana mtilie mkazo, sawa sawa. Mfanye nini? Shikilia wapi? Hapo hapo. Na mlete wengine zaidi, maana sasa ninyi ndio tumaini tunaloliona. Sisi ni wazee sasa, tumeanza kuondokea, na tukiondoka lazima muwepo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wapendwa, salamu za mke wangu. Mke wangu hatungeweza kuja na yeye, lakini nilikuja kujua njia ili next time nikija basi. Unajua unaenda unapotea na mke wako usiku, sio sawa. In fact, heri mkuje na yeye kama unajua njia vizuri. So next time nikija nitakuwa na mke wangu, lakini kwa leo ni salamu zake tu nimeleta. Pokeeni salamu zake. Huku ni mbali, hapa si karibu kutoka mahali tumetoka. Imenichukua siku ngapi? 3. Nimefika hapa siku ya 3 tangu nitoke kwangu nyumbani. Hii ni siku ya 3. Jana ndio ilikuwa siku ya 3 ndio tuliweza kufika. Lakini kwa haya yote nina furaha moyoni. Haleluya. Kwamba niko mahali ambapo Yesu anasherehekewa. Yesu anasherehekewa. Haleluya. Sasa wache nishiriki neno ambalo Mungu amenipa, na kwa sababu kuna Biblia kubwa hapa ya Kiswahili, nafikiri hii ndio nitatumia. Si ndio hivyo? Hiyo hiyo. Maana hii ingine ni ya ile lugha ingine. Nataka tuanze na kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza. Tumekuja kusherehekea miaka 10. Na nataka niende polepole, lakini maana nimejua muda ambao nimepewa utatosha. Nataka tusome hii barua ya Paulo kwa Wakorintho. Wakorintho wa kwanza mlango wa 2. Kiini cha furaha yetu na sherehe yetu kiko mahali fulani. Na lazima tunaposherehekea tuwe tunatoa furaha yetu kutoka pale kwenye hicho kiini. Msingi ambao unatufanya tukusanyike hapa ni ule msingi ambao Kristo Yesu ameuweka. Na kila mmoja wetu kwa imani lazima miguu yetu iweze kusimama hapo kwenye huo msingi, tukifanya jambo lingine lolote ambalo linatuhusu sisi kama Wakristo, kama watu waliookoka. Haleluya. Mlango wa 2 kifungu cha kwanza, Biblia inasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Haleluya. Nampenda Paulo sana, maana Paulo alinena maneno yake kwa undani. Paulo hakunena kwa misisimuko. Paulo hakunena tu kwa sababu kulikuwa na nafasi ya kunena. Paulo alileta ufunuo, na alileta ufunuo unaoambatana na kile ambacho Bwana Yesu Kristo alimkabidhi ili aje nacho kwa mataifa, aweze kuwapa kama neno litakalo wageuza na kujenga imani yao. Na kwa sababu hiyo yeye mwenyewe anajitambulisha na anatuonyesha ya kwamba alikuwa na lengo fulani, na ili kufikia lengo alilokuwa nalo ilimbidi yeye achukue mwelekeo fulani. Ilimbidi yeye asije tu kama watu wengine wa kawaida. Ilimbidi yeye achukue mwelekeo aina fulani, ili kwamba kazi aliyopewa na Yesu Kristo ije na itimie katika mioyo ya wanadamu, mahali ambapo kubadilika kunahitajika. Paulo akawa na nia ya kujenga msingi wa imani ili watu wanapokusanyika, kiini cha mikusanyiko yote iwe ni Yesu Kristo na kazi yake aliyoimaliza pale Kalvari na kazi aliyoikamilisha pale msalabani, mahali ambapo imani yetu inaanzia. Haleluya. Paulo hakuwa na nia ya kwamba sisi watu ambao tumempokea Kristo tuweze kuwa na mizizi yetu imewekwa katika dini zetu na dhehebu zetu, bali lazima iwe ni katika Kristo na kazi Yesu Kristo alikamilisha pale msalabani. Bila kazi ya msalaba hakuna wokovu. Bila kazi ya msalaba hakuna dhehebu. Bila kazi ya msalaba hakuna sherehe kanisani. Kazi hiyo ndiyo msingi imara. Oh, hallelujah. At least kuna mtu mmoja kwa ibada. Glory, hallelujah. Kazi hiyo msingi wake ni ile ilifanyika pale Kalvari. Ndio maana Paulo anaambia Wakorintho, nilipokuja kwenu sikuja kujua jambo lingine lolote. Sikuwa nachunguza kitu kingine. Sikutaka kujua utajiri wenu. Sikutaka kujua jinsi mnavaa. Sikutaka kujua jinsi mnaimba. Sikutaka kujua jinsi mnafanya mambo yenu, itikadi zenu ama desturi zenu. Nilitaka kujua jambo moja, nalo lilikuwa ni nani? Yesu Kristo. Na Yesu ambaye alikuwa amefanya nini? Amesulubiwa. Sio Yesu wa Nazareti, sio Yesu mwana wa Maria, sio Yesu yule aliyekuwa seremala. Hapana, huyu ni Yesu aliyekuwa amefanya nini? Amesulubiwa. Hallelujah. Hey. Glory. Muko hapa? Muko kwa ibada? Muko na mimi? Muko na mimi? Sema Yesu aliyesulubiwa. Sema tena Yesu aliyesulubiwa. Najua unauliza leo ni sherehe, tunapelekwa tena kwa msalaba nini? Nakwambia mahali msingi wa sherehe yako unaanzia. Hapo hapo msalabani. Paulo anataka kusikia watu wakiwa wana ujasiri wa kukiri yale ambayo yamekamilika, yamekamilishwa na Yesu Kristo. Watu wameshika imani kwa kazi iliyofanyika pale msalabani, na wanatembea wakikiri hiyo imani, wanatembea wakiimba hiyo imani. Kama nimesikia nyimbo hapa zimejaa Yesu peke yake, nikasema I'm in the right place. Hallelujah. Kila wimbo, sijui kama Bishop Oyaro ulikuwa unasikiza. Kila wimbo umejaa Yesu. Unamuinua nani? Yesu. Sijasikia mtu akijiinua hapa. Nimesikia jina la nani? Hebu mpigie Yesu makofi wewe. Na hiyo ndio makofi mnaweza pigia Yesu. Angalia hawa ndugu zangu hawa. Ninyi ndugu, ama mmechoka? Makofi ya Yesu sio aina hiyo. Wewe umesahau kwamba Yesu alikufa msalabani akalipa deni. Wewe ndio unafurahia yale malipo alifanya.
Kazi yako tu ni kuenjoy ile kitu Yesu alifanya nini? Alileta. Yeye mwenyewe alikufa akateseka, hajaenjoy, lakini benefits zote zimechukuliwa na nani? Na sisi. Si ndio tunatembea hapa tukisema hallelujah, hallelujah, lakini hatukufa msalabani. Yesu ndiye alitufia sisi msalabani. Lazima tumsherehekee. Hallelujah. Lazima tufanye nini? Hallelujah. Come on, hallelujah. Nafikiri nikikaa hapa watu hawanioni. Hallelujah. Hallelujah. Nikikuona ukisinzia nitakuja mahali hapo, hapo ndio nitasimama nikihubiri. Hallelujah. Glory to God. Paulo anatamani kila Mkristo msimamo wake uwe ni kwamba kazi Yesu alimaliza. Kila msimamo wa Mkristo uwe ni nini? Yesu amefanya nini? Amemaliza. Ndio maana katika Yohana akasema yote yamekwisha. Na Yesu akisema yote yamekwisha, yamekwisha. Hakuna kazi imewachiwa hata mhubiri hata mmoja kufanya. Imeisha. Imeisha. Kama unasema imekwisha, sema imekwisha. Watoto sema imekwisha. Hey, waimbaji sema imekwisha. Haleluya. Kwa hivyo Paulo anaposema sikutaka kujua jambo lingine ila Yesu Kristo na Yesu ambaye amesulubiwa, anataka kuona watu ambao wanaamini ile kazi Yesu alikamilisha msalabani. Wangapi wanaamini ilikwisha pale msalabani? Haleluya. Furaha yako ni kujua yamekwisha. Furaha yetu ni kujua yote yamefanya nini? Yamekwisha. Na sisi tumewekwa huru. Sisi tumebarikiwa. Sisi tumebadilishwa. Sisi ni viumbe vipya. Ya kale yamepita. Tazama, mambo yote sasa ni mapya, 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 mapya. Ya kale yamefanya nini? Kwisha. Ya kale yamefanya nini? Kwisha. Sisi ni watu wapya. Sisi ni watu wapya. Paulo anasema katika Waefeso 2 ya kwamba tuliumbwa tena. Tuliumbwa tena. Tukafanyika kiumbe kipya. Wakorintho wa pili 5:17 tukaambiwa sisi ni viumbe vipya. Na kwa hivyo Paulo anataka kuona watu wenye akili ya viumbe vipya, mawazo viumbe vipya, kutembea viumbe vipya, matendo viumbe vipya, kukaa viumbe vipya, kukiri kwao viumbe vipya. Hey, haleluya. Unajua watu wakiwa viumbe vipya ni watu wa ajabu. Eh? Saa hizi mimi nimegonga miaka 60. Mimi ni babu. Niko na wajukuu. Haleluya. Lakini saa hii ndio najihisi ninaanza kuhubiri. Saa hii ndio najihisi kazi imefanya nini? Imeanza. Saa hii. Hey. Wewe unafikiria sisi tunaenda retire? Hatuendi. Hawa wazee waendi retire. Vile tunakuwa wazee ndio tunakuwa smart kabisa. Ndio hekima inaongezeka. Ndio ufahamu unaongezeka. Ndio upako unaongezeka. Haleluya. Msisimuko unapungua. Lakini haleluya, hekima inafanya nini? Inaongezeka. So vijana, hakuna vile mtakaa bila sisi, mnatuhitaji. Haleluya. Mnatuhitaji. Hapana kuniita mbaba tu, kuna mbaba amepita hapa. Ngoja kidogo. Huyo mbaba amebeba vitu ambavyo unavihitaji. Huyo mbaba amebebana. Amefanya nini? Amebebana. Ukimguza hivi asali inadondoka. Ukimguza hivi hekima inadondoka. Ukimguza hivi majibu ya hali yako inafanya nini? Inadondoka. Yaani yeye ni mto tu umejaa, umevurika. Mzee akipita mahali muheshimu. Haleluya. Mnanielewa huku lakini? Haleluya.
Sisi ni viumbe vipya. Sema sisi ni viumbe vipya. Sema ya kale yamepita. Ya kale yamepita. Tamaduni zenu zimeisha. Utamaduni umefanya nini? Umeisha. Sasa tuko katika tamaduni mpya. Na tamaduni ambayo tulio nayo ni ile ya Yesu. Ni ile ya Biblia. Hiyo ndio tunatembea nayo sasa. Haleluya. Tunajiita walokole, haleluya. Waliookoka, haleluya. Wanaoenda mbinguni, haleluya. Na wanaoenda mbinguni hawabebi dunia na wao, hawabebi utamaduni na wao, hawabebi mila zao na wao. Hawa wanatembea na mila mpya ambayo imeletwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ati akakufa akaizika, akafufuka akaleta maisha mapya, akatufanya sisi viumbe vipya. Na kama unajua hiyo, unatembea kila siku kichwa chako kikiwa juu, ukijua mimi msingi wangu sio kabila letu, msingi wangu sio dini letu, msingi wangu ni yule aliyekufa na akafanya nini? Akafufuka. Haleluya! Paulo akasema ujumbe wa aina hii hauhitaji hekima ya mwanadamu na hauhitaji maneno mengi ya kushawishi watu, kwa sababu watu siku hizi wanajua, wana ujanja wa kuhubiri. Sijui kama huku Tanzania wapo, nafikiri wako Kenya sana. Kenya ndio tuko na shida. Hapa nafikiri mko sawa. Hapo wanachungwa na mama vizuri. Asante. Na muendelee kuangaliwa vizuri. Haleluya. Mnanielewa lakini? Hey! Paulo anasema ujumbe huu ni wa kuletwa direct. Hauhitaji filosofia. Hauhitaji maneno matamu matamu ya kuja na kuambiwa dada, ninakuangalia hivi, naona kama kuna laana inakufuata kutoka kwa boma lenu, naona laana, laana, naona laana, nataka kuvunja hiyo laana. Ngoja kidogo, imetoka wapi? Mimi ni kiumbe kipya. Imetoka wapi? Ya kale yamepita. Imetoka wapi? Na Wagalatia 3:13 inasema nini? Yesu akafanyika nini? Laana. Yesu akafanyika nini? Laana. Ili wewe ufanyike nini? Baraka. Kwa nini usiamini hiyo tu kwa urahisi? Kwa nini usiamini hiyo tu kwa nini? Kwa urahisi. Yaani kuamini tu kwa urahisi. Oh, kwa wepesi. Kwa wepesi. Kwa nini usiamini tu kwamba Yesu alifanyika nini? Laana. Na wewe hauna nini? Laana. Maana wewe uko ndani ya nani? Ya Yesu. Alifanyika laana, ufanyike nini? Baraka. Sema mimi ni baraka. Ngoja. Watu wanaongea ni kama waniamini. Sema mimi ni baraka. Na ndio maana Paulo hataki watu kuja na maneno ya kushawishi watu na kuwaonyesha ya kwamba wako na kazi ndani ya maisha yao. Maana saa zingine sisi wahubiri tunafanya watu wanajisikia tuko na kazi maishani mwao, na hiyo ni hatia. Hiyo ni hatia. Yesu alimaliza kazi. Mimi kama mhubiri nikishika hiki kipaza sauti na kuelekeza kwa Yesu, namleta Yesu, namuongeza Yesu. Imani yako iongezeke ndani ya nani? Yesu. Tumaini lako lijengwe wapi? Ndani ya Yesu. Oh, hallelujah. Eti mtu wa Mungu niombee, nahitaji kukombolewa. Swali la kwanza, umeokoka? Kama umempokea Yesu, unahitaji ukombozi wa aina gani na mkombozi yako ndani yako? Ngoja huko wanalala, wache nikuje sasa waamke kidogo. Wewe umpokee Yesu. Umempokea nani? Hebu nione wangapi umempokea Yesu hapa. Sasa kama Yesu ako ndani yako na yeye ndiye mkombozi, unataka deliverance ya nini? Si yeye ndiye anakukomboa? Si yeye ndiye anakufungua? Paulo anataka ujue hivyo kwamba wewe uko huru na akili yako isikudanganye kwamba wewe haujafunguliwa. Nataka uamini Yesu na ujue ya kwamba wewe uko nini? Huru. Haleluya. Maana kwa damu yake tumekombolewa, kwa jina lake tumekombolewa, kwa kifo chake tumekombolewa. Sisi ni viumbe vipya. Injili ambayo Paulo anasisitiza ni injili ya kuthibitisha kwamba Yote yamekwisha pale Kalvari. Na akasema hii injili ya msalaba ni upumbavu kwa wapoteao. Ni upumbavu. Ndio maana watu wanahubiri injili tofauti. Maana kulingana na wao hii injili ni nini? Ni upumbavu. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza mlango wa ngapi? Wa 18, kifungu cha 18. 18. Akasema watu ambao hawataki injili ya msalaba ni watu ambao wanaangamia. Hawa ni wapumbavu. Maana kwao wao wanajisikia wao ndio wenye hekima, lakini wanaangamia. Lakini kwetu sisi, haleluya, kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Ni nguvu ya nani? Mungu. Ni power ya Mungu. Haleluya. Injili ya wapi? Msalaba. Injili ya wapi? Msalaba. Injili ya wapi? Na injili ya msalaba sio msalaba yeyote, ni msalaba ule wa Yesu. Msalaba wa nani? Sema msalaba wa Yesu. Msalaba wa nani? Wa Yesu. Maana hapo kwa ule msalaba wa Yesu ndio wewe ulipatikana, ndio ukombozi wako ulipatikana, ndio utajiri wako ulipatikana, ndio wokovu wako ulipatikana hapo kwenye hiyo msalaba. Na lazima mimi kama mhubiri nilete hiyo, niifunue ili wewe uone mahali ulifunguliwa. Furaha yako iwe wapi? Pale. Kama kuna kitu kitakutia moyo ni ukweli wa yale yaliyofanyika Kalvari. Kama kuna kitu kitakutia kumotivate. Kama kuna kitu kitakuhamasisha, hiyo nimepewa na mchungaji wa hapa, so nafikiri mumeelewa kile anamaanisha, okay? Nafikiri mumeelewa kile anamaanisha. Kama kuna injili itakuhamasisha, lazima itokane na ufahamu wako wa kile kilifanyika wapi? Msalabani. Hata wewe kupata tu moyo wa kutoa, kuleta matoleo kanisani, lazima uwe umesimamia jambo moja, kwamba pale msalabani ni unafurahia msalaba, unafurahia kazi iliyofanyika pale, unafurahia Yesu aliyeangikwa wapi? Pale, na akakuweka nini? Huru. So ukitembea hapa hata kuleta matoleo yako, sio kwa sababu unatafuta baraka, tayari umebarikiwa. Sio baraka unanunua, tayari umefanya nini? Umebarikiwa. Wewe ni mbarikiwa aletaye matoleo kwa kazi ya Mungu. Wewe ni mbarikiwa. Yaani msingi wa matendo yako ni kazi iliyokamilika wapi? Msalabani. Hey. Unajua hili kanisa wewe ndiye mchungaji hapa. Sijui kama wanapata. Unaona kama wanaielewa? Inaingia hiyo. Haleluya. Kwa hivyo hata leo tuko hapa wapendwa, tunasherehekea. Haleluya. Tunafanya nini? Kama Yesu hangetufia msalabani, hii jengo halingekuwa hapa. Nirudie tena. Kama Yesu hangetufia msalabani, hili jengo halingekuwa wapi? Hapa. Ninyi hamungekuwa wapi? Mungekuwa tu mambo yenu. Mungekuwa tu shughuli zenu. Lakini misingi ya sherehe yetu ni kwamba Yesu akatufia msalabani. Yesu ametuweka huru. Sasa tunafanya mambo ya ufalme tukiwa na raha. Tunafanya mambo ya ufalme tukiwa na ujasiri. Tunafanya mambo ya ufalme tukisherehekea. Unajua Wakristo wa leo wanavumilia wokovu. Na ndio maana ushuhuda wao mwingi ni kwamba mimi bado nimejikaza. Hii si safari ya kujikaza, hii ni safari ya kuamini. Hii ni safari ya imani. Hey! Hii si safari ya kujikaza, hii ni safari ya nini? Ya imani. Maana wewe Yesu amekuokoa, amekutoa jehanamu. Unavumilia kuondolewa jehanamu? Unavumilia kutoka jehanamu? Na hapa je? Hii ni kanisa ya hapa ama ni nyingine? Mbona niangalia na macho mengine yananitisha sana wewe. Hiyo macho si hainifurahishi.
Haleluya. Wapendwa, wewe unavumilia kuokolewa kutoka jehanamu? Unavumilia kwenda mbinguni? Kwa hivyo uwache uenjoy upande ile nyingine. Wewe lazima tuenjoy mahali tunaelekea Bwana. Haleluya. Lazima tuenjoy hii safari tunatembea. Lazima tuenjoy hii imani tulio nayo. That's why mambo ya Mungu tunayachangamkia. Tunayachangamkia. Sio lazima yaongelewe sana, tunayachangamkia tu. Sio lazima yapigiwe nini upato sana, tunayachangamkia tu, tunayaamukia tu, tunaenda tu. Hey, haleluya. Haikui mzigo. Haikui mzigo. Ni jambo la kuchangamkia. Kama hii sherehe mnaichangamkia, maana mnajua maana yake ni nini. Maana ya kwanza ni kwamba tumefunguliwa. Sisi tuko huru. Sisi ni wana wa Mungu. Na sasa tuko tunafanya kazi yake kwa neema yake, kwa uwezo wake. Mnanielewa? Lakini hii ni kitu ya kuchangamkia, sio kitu ya kusukumwa sukumwa. Hata kila saa, wapendwa wa mama, mkutane mfanye mambo yenu, vijana mkutane, muhakikishe. Na wale viongozi wa mama na vijana wanawakazia. Mimi sitaki mtu kunilet down. Sio wewe wanakulet down. Wanatakana wachangamkie Yesu. Wachangamkie aliyewafia msalabani. Wachangamkie yule aliyewaokoa. Haleluya. Na wakimchangamkia kila kitu kinakuwa nywe. Muna neno kama hilo? Nywe. Hivyo hivyo hivyo. Yaani kila jambo linakuwa nini? Na hiyo nywe haimaanishi hakuna shida. Changamoto ziko, lakini tunafurahi tukipitia changamoto. Tunafurahia hata mateso. Tunafurahia hata mateso. Haleluya. Mnanielewa? Mimi nikiteswa kwa sababu nimeokoka, hiyo ni raha. Hiyo ni raha. Hiyo sio mambo ya kuombea. Hiyo haihitaji maombi. Maana nataka nisikie nikiteswa kwa sababu nimeokoka. Nataka makusudi nipitie hayo mateso na masumbuko kwa sababu nimefanya nini? Si nimewaambia kutoka Nairobi mpaka hapa nimechukua siku ngapi? 3. Nilianza safari ya Alhamisi na nimefika jana. Lakini mimi nasikia tu raha. Mimi nasikia tu nini? Huyu Daniel alitoka nyuma yangu na akafika mbele yangu. Lakini pia mkasikia nini? Nywe. Msifanye hilo liwe jina langu, umesikia? Unajua mnaweza niita mhubiri wa nywe. Hii ni neema tu. Haleluya. Sio kila saa unapitia mambo kwa pastor, niombee, niombee, pepo, shetani ameinuka, shetani ameinuka. Ameinuka nini? Anastahili ainuke. Anastahili ainuke. Maana wewe si wake tena. Anastahili afanye nini? Lazima tukomae. Lazima tukomae. Wacha ainuke. Wacha afanye vile vitu anataka. Hiyo ni kawaida yake. Hakuna siku shetani atakuwa rafiki yako. So wacha kulialia. Wacha kulialia. Tuko na Yesu aliyemshinda shetani. Na huyu Yesu anaishi ndani ya mioyo yetu. Na huyo Yesu ndiye imani yetu. Na huyo Yesu ndiye tumaini letu. Yeye alikufa akafufuka. Yeye siye mwana wa Mariamu tena. Yeye sio mwana wa Yusufu tena. Huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Na akapewa jina lililo juu ya majina yote. Na kwa hilo jina kila goti litafanya nini? Litapigwa. Haleluya. Mtawacha hii Ukristo ya kusumbua mchungaji. Na maombi mengine ambayo nitawaambia ukweli. Unajua shetani anaweza kufanya uombe. Shetani anaweza kufanya uombe. Lakini shetani anaweza kufanya uabudu Mungu. Shetani anaweza akakuingiza kwa ibada. Lakini kwa maombi atakuingiza. Maana Yakobo anasema sometimes tunaomba lakini tunaomba amiss. Amiss kwa Kiswahili. Asante. Yakobo anasema saa zingine tunaomba vibaya. Na kwa sababu tunaomba vibaya haisikiki. Na hapo ndio shetani anakuingiza tu. Anakuambia hujafunga vizuri, endelea. Endelea. Na unaendelea kukonda tu.
Unaendelea kupanda ugonjwa wa tumbo, vidonda vya tumbo. Unaendelea tu. Vitu zingine zinaongezeka tu kuharibika. Na anakuambia hujaomba, endelea, hujaomba, haujatoboa, endelea. Ngoja kidogo. Mungu ni baba. Mungu ni nani? Mungu ni nani? Hata hapendi kuona mateso yako.
Sio mtesi.
Ati unamfikia kwa mateso. Eti unahangaika ndiye akusikie. Huyo si baba. Huyo ni baba wa kambo. Na sisi Mungu wetu sio baba wa kambo. Our God is our Father. Na Yesu alisema mkimuomba mseme nini? Baba yetu uliye wapi? Baba ya nani? Baba ya nani? Baba ya nani? Ni baba mgani hapa anasumbua watoto wakikuja kwake? Mtoto anakuambia sina kiatu, lazima hujaomba vizuri. Haujalia vizuri. Anguka chini. Ndio nikupee kiatu. Nataka ukatae chakula, hii chakula nataka ukatae chakula. Mama yako anapika chakula kizuri lakini nataka ukatae ndio nijue kweli unataka kiatu. Huyo ni baba mgani? Baba mgani huyo? Na wauliza huyo ni baba mgani? Huyo ni mtesi huyo. Sio baba huyo. Lakini baba yetu anatupenda. Na Yesu akasema kabla muombe anajua mahitaji yenu. Kabla uende kuomba tayari anafanya nini? Anajua. Tukijua ukweli kwamba tulifunguliwa, tutamtukuza Bwana. Ibada zetu zitajaa tu ibada, yani haleluya, unastahili Bwana, nani kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, haleluya. Yani ni ibada tu, hakuna mambo oh Bwana unisamehe, unikumbuke. Alikusahau siku gani? Ni siku gani ulisahaulika? Baba, mpaka unalia machozi unataka ukumbukwe. Hiyo machozi haisikiki mahali. Maana Mungu anakuuliza nilikusahau lini? Nilikusahau lini wewe? Mimi najua paka hesabu ya nywele zilizo kwenye kichwa chako. Na kila unywele, hiyo ni Kiswahili. Kila unywele Yesu Mungu mwenyewe ndiye anauambia umee, ndio ukamea. Alafu unaanza kumwambia amekusahau. Alikusahau lini? Wacha kushtaki Mungu. Wacha kushtaki Mungu. Hiyo ni mashtaka, hiyo ni mashtaka. Na hatuwezi kushtaki baba wetu wa mbinguni. Baba anatujua. Haleluya. Hey. Unajua, wacha niangalie hapa mahali wahubiri wameketi, maana hapa ndio kuko na shida kubwa. Haleluya. Hapa ndio mambo huharibikia. Kabla ifike wapi? Kabla ifike huko. Tumepea Mungu sura mbaya duniani. Tumemfanya Mungu akaonekana kwa mataifa kama Mungu ambaye hapendi watu wake. Kama Mungu ambaye anatesa watu wake ndiye awasikie. Lazima tulete Mungu wa ukweli kwa watu. Hawa watu wanatakana wajue kwamba wako mbele zake. Hawajawahi kuwa nyuma yake. So mambo ya kusema Baba tumekuja mbele zako, muachane na hiyo story kwanza. Maana hawakuwa wapi? Nyuma. Wanakuanga tu mbele yake kila wakati. Maana Baba yuko nasi. Na tuache story mingi ya kufanya Mungu kuwa complicated. God is not complicated. Pastors, God is not complicated. A father cannot be a complication. A father is open and readily available to the children. Na Yesu akasema,
Baba hawezi kuwa mtata. Baba ni lazima awe
ngoja. Kwani unataka kuniambia wachungaji wajui kizungu?
mwepesi. Kumbe nilikuwa sijaelewa.
Hawa wanajua kizungu.
Kumbe
Nilikuwa naongea na hawa. Hiyo ni siri, itakani iende kule. Lakini amefichua. Haleluya. Amefichua siri huyo, amefichua siri. Haleluya. Baba yetu yuko, hajapotea. Hahitaji mwaliko. Baba, sasa tunakualika kwenye ibada hii. Nani alikuambia unamwalika? Una uwezo gani wa kumwalika Mungu wewe? Una uwezo gani wa kumwalika Mungu wewe? Wewe. Biblia inasema tunaingia uweponi mwake. Kwa nini? Kwa shukrani na kwa sifa. Tunaingia wapi? Kwa uwepo wake. Tunaingia. Sio yeye anaingia kwa uwepo wetu. Come on. Sijui mnasikia hii maneno. Sisi ndio tunafanya nini?
Tunaingia. Na ndio maana tukielewa mahali tumetoka, tukielewa mahali tulitolewa, mioyo yetu itakuwa imejaa sifa, itajaa shukrani. Shukrani. Kila mtu anaingia kwa ibada, asante Bwana, asante Bwana, asante Baba. Haleluya! Tunaingia uweponi, sio yeye anakuja. Ati sasa tumekusanyika, wacha mzee wa kanisa asimame aombe maombi ya kufungua ibada. Ibada ya Mungu haifunguliwangi. Kila mtu alitoka nyumbani akijua anaenda kwa ibada. Kila mtu alitoka nyumbani akijua anaenda wapi? Haifunguliwangi. Alafu mzee wa kanisa anachukua microphone anasema, kabla sijaomba nataka kuwakemea vijana kwa sababu tumeona tabia yenu imeharibika. Muache tabia ya kumangamanga msichana na mvulana. Au watu hata ukatae wataoana. Hata uweke masharti watafanya nini? Jenga Yesu ndani yao. Watatembea pamoja na watafanya kitu. Kwa sababu umejenga nani? Weka injili ndani yao. Haleluya! Mnanielewa hapa lakini? Sijui kama mtanialika siku nyingine. Lakini hapa nimejua njia. Najialika tu. Najilete tu. Jumapili asubuhi moja mnakuta tuko na mtu ameingia hapa hajulikani ni nani lakini ni yeye. Unakuja kuambiwa yule mchungaji wa Nairobi ameketi huko nyuma. Hivyo tu nimejilete. Haleluya! Hatuwezi mwalika Mungu. Sisi ndio waalikwa wake. Maana tulipoanguka tuliondoka. Yesu akakuja amefanya nini? Anaturudisha. Sisi ndio waalikwa wake. Tunaingia uweponi mwake kwa shukurani. Tunasifu, tunamtukuza Bwana, tunamwambia asante kwa sababu ya kule tumetolewa. Tumeelewa tunatoka wapi. Haleluya. Pale Kalvari yote yalikwisha. Haleluya. Hesabu 23:23 inasema nini? Hakuna uchawi kwa wana wa Mungu. Hakuna. Okay, nimeguza mahali nyeti. Hakuna uchawi. Hebu nione wana wa Mungu hapa. Wale wameokoka wainue mkono nione. Usiteremshe mkono, ikae juu hivyo. Sema hakuna kinyume, hakuna uchawi kinyume changu utakao faulu. Maana mimi niko ndani ya Yesu. Na mimi ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Kwa urahisi tu. Yaani Mungu, yani Paulo anataka uamini hivyo. Anataka uamini hiyo. Hivyo tu, maana hii ni safari ya imani. Oh. Wengine mtakuja, nimeona mchawi amehamia mahali naishi. Kuna mganga karibu na mahali ninaketi na anatusumbua usiku. Nani anatakana asumbue mwingine? Ni nani anatakana kusumbua mwingine? Ni mchawi anasumbua mtoto wa Mungu ama ni mtoto wa Mungu ndiye anasumbua mchawi? Wewe umejaa Yesu. Umejaa Mungu ndani yako. Eti ukipita mapepo yanastuka, yanasema mtu amepita hapa si wa kawaida. Nani anatakana asumbuke? Ni mwenye pepo ama wewe? Kwa nini unahama? Kwa nini unatoroka? Unatakana ujielewe na ujue ya kwamba yote yalikwisha pale Kalvari. Ujielewe, ujue wewe ni kiumbe kipya. Na zile nguvu zilitoa Yesu kaburini, hizo ndio nguvu zinakutembeza leo duniani. Ah, come on. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua ukweli, mchawi akikuona hivi anatakana akikwambia ukweli, maana ni werevu, hawawezi wakakwambia ukweli. Wanakutishatisha na hizo vitu zao hizo. Unajua nimeongea habari ya uchawi kanisani, watu wamenyamaza sana. Hapa watu wamenyamaza. Sijui kama kuna okay. Wacha niseme tu kwa sababu ni neno la Mungu. Okay. Mnanielewa? Atu kwa sababu unajua matukio yao hapa duniani.
Nataka na wewe ujue matukio ya Yesu hapa duniani. Unajua ukweli ni kwamba hakuna vita kati ya Yesu na shetani, viliisha. Hakuna vita kati ya Yesu na shetani, viliisha, viliisha. Na Yesu akashinda. Hakuna vita tena. Uelewe kwamba Yesu ni Mungu, shetani ni kiumbe. Yesu ni Mungu, shetani nini? Kiumbe. Mungu na kiumbe hawana vitu ya kubishana. Mashindano yanatoka wapi? Ilikwisha. Haleluya. Na niwaambie ukweli, mahali Yesu ameketi shetani hawezi kuja hapo. Hawakaagi nyumba moja, hawawezi wakaketi kwa nyumba moja, hawawezi wakakaa kwa mtu mmoja. Haiwezekani. Come on. Haiwezekani. Haiwezekani. Yesu akiingia, kama shetani alikuwa, shetani anaondoka. Anaondoka. Kama saa hii hayuko hapa. Hayuko hapa. Hata kama ulikuja umepakawa, lile pepo limekuacha linangojea kule nje. Haliwezi kaa mahali kuna ibada kama hii iko hapa. Hii ibada tumekuwa nayo hapa saa hii. Alafu unaniambia ati pepo zinakaa kwa hii nyumba. Zingine zimekaa kwa roof huko, zingine zimekaa kwa kona. Hakuna kitu kama hiyo. We don't share. Yani, we don't share. Hatushirikiani. Hatuna ushirika. Yeye ni giza, sisi ni nuru. Period. Kwisha. Yeye ni giza, sisi ni nini? Nuru. Na hakuna wakati giza linaweza kuzima nini? Nuru. Nuru ina uwezo juu ya giza. Oh, hallelujah. Wapendwa, tumemtangaza shetani ya kutosha, tuanze kumtukuza Yesu. Tumemtangaza shetani ya kutosha, tuanze kumtukuza nani? Yesu. Wacha ibada zijae Yesu, kama vile nimesikia hapa, na isiishie hapa, isiishie hapa, enda nayo vile unatembea kule nje, tembea na Yesu. Haleluya. Kazini Yesu. Hey! Unajua mmetufanya sisi tumeanza kuwa wachawi. Ninyi mnatufanya sisi wachungaji kuwa nini? Ati kuna mtu amekuja pale, amekuja sijui na nini na majini, mnaitanga majini? Zinaitwa majini. Amekuja karibu na biashara zangu, na tangu aingie biashara zangu zinaumia, zinaumia. Alafu pastor anakuambia ngoja nitakupea hii mafuta. Enda na hii mafuta uende uanoint, ama uniite nikuje niangushe maombi makubwa makubwa pale, nikipaka mafuta hiyo vitu itaisha. Ngoja kidogo, hauhitaji pastor akuja afanye hiyo. Wewe umetosha. Wewe umetosha. Hata huhitaji kupaka mafuta. Wewe umetosha. Mafuta inazungumzia habari ya Roho Mtakatifu, na uko na Roho Mtakatifu. Mafuta yalikuwa ya muhimu nyakati Roho alikuwa hajakuja. Sasa Roho amekuja. Roho yuko nasi. Wewe simama hapo kwa hiyo area yako ya kazi na useme nimeweka mipaka sasa. Amen. Hapa ni kwa mteule. Na kazi yangu naitangazia baraka ya Mungu. Kwisha. Hallelujah. Unajua kile unanena Mungu anakusikia. Wacha nimtoke hapo. Usifikirie mimi kama mchungaji ni yangu ndiyo inasikika kwa Baba. Sisi zote vile yangu inasikika ni vile yako inasikika. Ni vile akili yetu inatuambia lazima Reverend aweke mkono. Lakini lazima aguze guze, pipu akusukume uanguke chini ujue power imeingia sasa. Brethren, tuna misrepresent Mungu. Tumemfanya Mungu wetu kuwa mchoyo sana. Tumemfanya Mungu anaonekana mgumu sana. Tunamfanya Mungu ako mbali sana, anaonekana duniani. Huyu Mungu wa Wakristo hayuko. Na ile hali yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Glory to God. Yesu akatununua msalabani.
Yesu akasema, mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli, na mimi ndimi uzima. Na yeyote ajaye kwa Baba lazima afanye nini? Apitie kwangu. Bwana asifiwe sana. Yesu ameturejesha. Yesu akatangaza akasema, mimi nalijenga kanisa langu. Nalijenga kanisa langu. Musa alijenga hekalu. Lilikuwa la tent nini? Lilikuwa la hema. Ikapita. Daudi akajenga lake la hema, likapita. Suleimani akajenga mjengo wa ajabu. Watu wakatoka kila sehemu ya ulimwengu kuja kuliona hilo jengo, lakini hata hilo likapita. Likafanya nini? Zerubabeli akaja akalijenga tena lile hekalu. Haleluya. Lakini Yesu akaja wakati wa Zerubabeli, Mungu akamwambia, maana ulikuwa ni wakati ya kukuwa na matoleo, kulikuwa na wakati wa ukiwa, scarcity kwa Kiswahili ukiwa. Okay, kumbe najua Kiswahili, simu nipigie kwa makofi sasa. Hii makofi yenu iko na njaa. Sawa tu, wache ikae na hiyo njaa. Najua mtu wa Mungu ametengeneza chakula, tunaenda kula saa hii tu. Haleluya. Now, sikiza hapa. Sikiza hapa. Mungu akamwambia Zerubabeli, hata kama ni wakati wa ukiwa, Zekaria 4, 6, 7, 8, 9. Hata kama ni ya ukiwa, wakati wa ukiwa, usiogope. Maana kazi hii haitafanywa kwa uweza. Kazi hii itafanywa kwa Roho wangu Mtakatifu. Haleluya. Alikuwa anazungumzia Yesu anakuja. Yesu alipokuja akasema, nami nalijenga kanisa langu. Nalijenga nini? Come on. Nani ndiye mjenzi wa kanisa? Nani ndiye mjenzi wa kanisa? Niwaulize swali, kuna mjengo hata moja Yesu alijenga? Kuna mjengo hata moja? Kwa hivyo anajenga nani? Anajenga nani? Hey, haleluya. Na akasema hakuna milango ya kuzimu pia haitafaulu kinyume cha nini? Nimesema Kiswahili kizuri hapo? Nimesema Kiswahili kizuri? Ninyi mlisikia nini? Hapa mlisikia nini? Yesu anajenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda hilo kanisa. Haleluya. Hii inamaanisha nini? Yesu alijenga watu. Yesu ametufanya sisi. Paulo ndiye anatufungulia, anatuambia hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anafanya nini? Anaishi ndani yenu. Yaani yeye ametufanya sisi, ametujenga sisi. Haleluya. Na kama ni kazi ya Yesu, inamaanisha milango ya kuzimu haitafaulu. Na kama Yesu amesema, nani atabadilisha? Kama Yesu amesema, nani atabadilisha? Sisi ni kazi ya mikono ya nani? Ya Yesu. Haleluya. Nataka kumalizia nikisema hivi wapendwa. Yesu amefanya kazi yote katika maisha yetu. Hizi kazi tunafanya, tunafurahia kazi ya nani? Ya Yesu. Hii mijengo tunajenga, tunafurahia kazi ya nani? Ya Yesu. Hii ni kutangaza tu wema wa Bwana. Kila mahali tuko tayari kufanya lolote kwa ajili ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Maana Yesu hakuacha jambo hata moja. Yesu alitenda yote aliyostahili kutenda kulingana na maandiko, ili tuwe kile ambacho Mungu alitaka tuwe. Leo hii sisi ni wana wa Mungu kwa sababu Yesu alikamilisha kazi. Sisi hapa duniani kazi yetu ni kufurahia tu matunda ya kazi ya Yesu. Kwa hivyo kazi tunazozifanya mchungaji, hatuzifanyi kwa uwezo wetu, hatuzifanyi kwa sababu sisi ni wasomi, hatujifanyi. Hata hii nyumba hamjengi kwa sababu nasikia hii area hii kuna dhahabu. We mwenyewe uliniambia hii kanisa huku chini tukichimba tutapata dhahabu. Si tubomoe tuchimbe kwanza tutoe alafu ndio tujenge tena. Ukiona hiyo laini tunaenda tumepotea. Lakini wapendwa, wapendwa, haleluya, hii kazi tumeianza Hii kazi tutaiendeleza, maana ndani ya mioyo yetu tuna furaha ya kukombolewa, tuna furaha ya wokovu, tuna furaha ya kuwa viumbe vipya, tuna furaha ya kuhesabiwa haki. Hey! Haleluya! Kwa sababu ya hiyo tunaweza fanya lolote. Kwa sababu ya hiyo tunaweza toa chochote. Kwa sababu ya hiyo tunaweza jenga jengo la aina yoyote. Hapo mumeelewa? Hey! Kwa sababu ya hiyo, na hatujengi ndio Mungu atubariki. Tumebarikiwa tayari. Tumebarikiwa tayari. Sisi ni wabarikiwa wa Bwana. Hatununui baraka. Tunasherekea kazi ya Bwana maishani mwetu. Ninakuja na pesa zangu hapa naziangusha hapa. Sio sababu ninategea Mungu anifanyie kitu maishani. Ni kwa sababu ashafanya tayari. Ashafanya tayari. Mimi ni kiumbe kipya. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Sijui kama kuna kitu mnanielewa hapa. Kwa hivyo kama Zerubabeli, ndugu yangu, Zekaria 4, we mwekee kifungu cha 9. Leta Zekaria 4:9. Nataka kumwambia mchungaji hii, alafu nimalizane na wewe. Nami nakuambia ndio hiyo. Zekaria 4 4 4:9. Mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Haleluya. Mungu alimuita Zerubabeli akampa kazi ya kulijenga hekalu tena. Na wakati huo kulikuwa na ukiwa. Watu walikuwa wametoka katika uhamishoni Babiloni, na hawakuwa na vitu, hawakuwa na mali, hawakuwa na chochote, na hali ikawa ni ngumu kwa Zerubabeli. Lakini Mungu akamwambia, mikono yako Zerubabeli imeweka msingi. Mtu wa Mungu, mikono yako imeweka msingi. Mikono yako imeanza hii kazi. Mikono yako ndiyo itakayo imaliza. Haleluya. Vile umesimama, Mungu atamaliza na wewe. Hebu leta kifungu cha 8. Rudi nyuma kifungu cha 8. Ni mstari ama ni kifungu? Mstari wa 8. Hiyo ni chote. 7. 7. Ndio hiyo. Swali Mungu aliuliza hali iliyokuweko wakati huo kwa niaba ya Zerubabeli. Nani wewe, ewe mlima mkubwa? Ndugu yangu ananionyesha picha pale. Picha za mjengo huu. Sisi tunafikiri umeisha, kumbe ndio umeanza. Bado kuna kazi ya kufanyika. Tunapomshukuru Bwana kwa hili, kazi iko mbele. Haleluya. Lakini Mungu anamuuliza Zerubabeli, anamwambia, anauliza hiyo kazi iliyo mbele yake, anasema, e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli utakuwa chini tambarare. Haleluya. Ile vitu unaona kama ni mlima mbele yako, Mungu anasema zinakuwa nini? Nchi tambarare. Naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vile vigelegele vya neema. Neema ilikalie. Haleluya. Yaani hapa lile jiwe umeliweka lile la msingi, amen, tunalienda kulishangilia kwa neema kubwa. Na Mungu anauambia huo mlima, anauambia hizo fedha unaziangalia, sijui ni pesa ngapi za Tanzania, lakini zile za mbele huko unaziangalia, zinakuleta, zinakutia kiwewe, zinakutia wasiwasi, zinakutia hofu. Mungu anasema, tazama we mlima, mbele ya Zerubabeli nitakunyosha, utakuwa kama nchi ya tambarare. Watu watakukanyaga kama nchi nini? Tambarare. Naye Zerubabeli Ataleta lile jiwe, na unajua lile jiwe ni Yesu. Haleluya. Atalileta lile jiwe. Hilo jiwe ni nani? Ni Yesu. Kwa hivyo wewe siri yako ni Yesu. Siri yako ni nani? Yesu. Vile nimeona hapa, tuendelee hivyo. Haleluya. Vile tumeona hapa, tuendelee hivyo, maana yale yaliyo mbele ni makubwa, ni makubwa, na utasimama mahali ujiulize, nani alifanya haya yote? Nani alitekeleza hili? Nani angeweza kufanya hili? Mungu anasema yeye mwenyewe anadili na huo mlima ambao uko mbele yako, na kazi yako utaimba ukisema neema, neema. Maana yake ni kukubaliwa na Bwana, ni kukubaliwa na Mungu. Na Mungu akikubali anakuwezesha. Mungu akikubali anakutia ability, uwezo wa kutembea katika hiyo hali ya kukubalika kwake. Haleluya. Kwa hivyo kazi hii inatimia. Kazi hii inatimia. Tunashangilia tukifurahia jengo hili, lakini ndio tumeanza kazi. Oh, glory to God. Tumeanza nini? Kazi. Na tunasonga. Likichukua muda ni kwa sababu sisi tunaendelea kuwa wanafunzi wa Mungu. Lakini tukiadimika haraka, tupate kuelimika haraka, nalo litaenda haraka. Munanielewa? Haleluya. Msiruhusu pastor aanze kuita watu hapa wale wanajua kuchangisha pesa kupitia maandiko. Unajua kuna wataalamu wa kuchangisha pesa. Wanasemanga wako na neema ya pesa. Uongo. Hakuna neema kama hiyo. Haleluya. Hao watu wa Mungu hawastahili kudanganywa danganywa ndio walete nini? Pesa. Hawastahili kuchochewa ndio walete pesa. Wanatakana ukweli. Wanatakana nini? Wakipata kweli, kweli inawaweka huru. Haleluya. So msifanye mchungaji aite watu wa kuwachangisha pesa. Ninyi adimika. Ninyi endelea kukua katika mambo ya Mungu na ujue ya kwamba kile unafanya ni kwa sababu Yesu alifanya zaidi. Na yale Yesu amekufanyia hata we mwenyewe ungejifanyia. Ndio maana akaja akakufanyia na akatangaza imefanya nini? Imekwisha. Leo hii unatembea katika nchi, wachawi wanakuona wanashtuka. Waongo wanakuona wanakuhepa. Haleluya. Wale watambuzi, wale watu ambao wanapenda kukusoma wanakuambia nyota yako sijui nini. Huko Kenya tuko na injili ya nyota, sijui kama iko hapa. Injili ya nyota iko hapa pia. Mimi naambia watu ukweli kwamba nyota ilipotea. Ukweli ni kwamba nyota ilifanya nini? Hebu upande hii, nyota ilifanya nini? Sema nyota ilipotea. Ile nyota iliongoza Yesu Kristo. Haleluya. Si ilikuweko? Ikamuongoza Yesu. Ikamuongoza mama juzi, wale walikuwa wanaenda kuona Yesu. Walitegemea nini? Na hiyo nyota ilipofika mahali Yesu alikuwa ilipotea. Kwa hivyo nyota ilifanya nini? Acha niseme tena, nyota ilifanya nini? Ilipotea. Maana nyota ilikuwa ilete watu mahali Yesu yu. Sasa Yesu yuko, unatafuta nyota ya nini? Ilirudi mahali ilikuwa. Na inaonekananga usiku. Ilirudi mahali ilito. Haiwezi kaja mfukoni mwako. Haleluya. Sisi tuko na Yesu sasa. Tuchangamushwe na Yesu, tufanye hii kazi kwa bidii. Hey, haleluya. Hata munyamaze mutafanya. Haleluya. Hata munyamaze mutaifanya. Maana Mungu atawawezesha kuifanya. Hallelujah. Brother, fear not. There is no mountain here. The Lord has taken care of the mountain. There is no mountain here. I can speak in English because now I'm speaking to you. Hallelujah. There is no mountain where? Here. We have seen projects and they have come and gone. And men have continued to serve the Lord. Glory to God. So we are going to reach there. Whether it's day or whether it's at night, we shall do what? We are going to be there. Because Jesus is in this place. And every impossibility becomes a possibility. Because Jesus is where? Here. If you get it, I can go back to Nairobi. Hallelujah. Hallelujah. Hebu tusimame sasa. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ambia hata wale walikuwa wameenda kukesha waamke. Unajua kurukia Yesu pia kuna kuanga na shida zake. Mnazijua?
Watu wanachokaga. Maana wanaruka kwa mwili tu. Si ni mwili tu inaruka. Alafu inafanya nini? Saa zile unaanza kuzungumza na watu wanaanza kusinzia. Sio shetani yako kwa ibada, hayuko, ni watu wamechoka. Watu tu wamechoka. Oh, hallelujah. Hallelujah. Nataka kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wema wako. Kazi uliyoifanya Kalvari imetosha kutupatia msingi wa maisha hapa duniani, kwamba tutaishi tukiwa zaidi ya washindi, na sisi hatutawahi kuwa chini ya kazi ya ufalme wa giza, bali sisi tuko juu ya kazi zote za ufalme wa giza. Tazama, ulifufuka nasi na umeketi nasi pale juu kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba, na mamlaka yote yako chini ya miguu yako. Kwa hivyo Mfalme, tunaposimama mbele zako katika mioyo yetu, katika nia zetu, twatambua ya kwamba umetuinua juu zaidi ya falme zote, na sisi ni zaidi ya washindi. Ninaomba moyo ambao ni wa kuweza kusherehekea katika mioyo ya watu wako usiku na mchana, kwamba wakati wote wataona kazi yako ikikamilika ndani ya maisha yao, na wao wako tayari kwa lolote lile, kwa sababu ufalme ni wao. Ufalme sasa ni wao, na maisha haya mapya ni yao, na yamekuja na ukamilifu wako wote ndani ya maisha yao. Kwa hivyo maombi yangu ni kwamba Roho Mtakatifu atie nuru macho yao ya ufahamu, na kila mmoja afikie hiyo kiwango ya kujua kwamba kazi imekamilika, na sasa ni kusherekea kazi ya Bwana. Mijengo tunayoifanya, tunasherekea kazi ya Bwana. Asante Mungu wetu. Thank you Jesus. We bless your name. Fungua kinywa chako umwambie asante kwa kazi aliyokufanyia. Tumia dakika moja mbili hivi, mwambie tu asante kwa kazi ulionifanyia msalabani. Asante, asante. Na uione ili uweze kuona faida ya wewe nawe kuhusika na kutumika katika kazi zake. Thank you Jesus. Thank you Father. Thank you Jesus. Thank you Lord. Mashala bababoza kadaralabazai. Pastor Annael, Reverend, nilikuwa nataka kuomba na mtu wa Mungu kwa sababu ya kazi na mahali ilipo. Maana mijengo hubadilisha kazi ya Mungu. Wanadamu wana tabia ya kutake over kazi ya Mungu na kuifanya yao. Na maana Mungu anaenda kumbariki zaidi mahali hapa. Tunaomba kwamba nuru aliyoipokea haitawahi potea katika ufahamu wake, na yeye ataendelea kuona vile Mungu alianza kumuonyesha tangu mwanzo. Makatedro nyingi zimezima moto wa Roho Mtakatifu, na tunaomba kwamba hii kathedro haitazima moto wa Roho Mtakatifu. Katika mahali hapa moto wa Roho Mtakatifu utawaka, na jina la Yesu litasikika hali ya juu sana katika makao haya. Maana Mungu amembariki mtumishi wa Mungu, na yeye kwa sababu amebarikiwa, mambo yote yanayohitajika hapa yatafanyika, yatatekelezeka. Hakuna wazo litakaloingia ndani ya moyo wake ambalo halitafanyika. Yote yatafanyika bila kujua, bila kujali muwe mna uwezo ama hamuna uwezo, itafanyika. Maana Mungu ana uwezo wa kufanya. Mungu ana uwezo wa kufanya. Yesu ndiye mjenzi. Yesu mwenyewe ndiye mjenzi, na Yesu ako tayari. Watakao kuwa tayari mahali hapa katika maono haya, mtatembea na baraka ambayo Mungu ameiweka juu ya mtumishi wake, na mtaona mambo yenu yakiwa makuu sana, yakifunuka katika njia ya kipekee. Haleluya. Kwa hivyo nataka kuomba na ndugu yangu hapa, lakini kwa sababu baba yake yuko hapa ndani, nikishaomba naye nitamuomba na yeye akamilishe hilo ombi. Haleluya. Kwa hivyo karibuni wapendwa, tumuombee ndugu yetu. Hii kazi sio nyepesi, na baada yake tunaenda kuombea pia viongozi wale ambao wanafanya kazi na yeye.
Maana hapa tunataka mshikamano wa ajabu zaidi kuliko vile ulikuwa pale mwanzo. Haleluya. Nianze alafu baba umalize. Njoo ndugu yangu. Nanyi kwa kuungana nasi, kama unaamini kazi Mungu anaifanya hapa, utanyosha mkono wako ujie umwelekeze mtu wa Mungu. Kama unaamini mambo Mungu anafanya hapa, utaunyosha mkono wako na uelekeze hapa mbele tunapoomba. Thank you Jesus. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo, mtumishi wako yuko hapa kwa sababu ya mwito wako. Mtumishi wako yuko hapa kwa sababu umemtuma mahali hapa. Na kile ambacho anahitaji kutimiza kazi yake mahali hapa, wewe umeweka ndani yake. Na mambo mengine bado uko nayo mkononi mwako. Sisi tunamkubali mbele zako kama chombo chako ulichokituma mahali hapa. Sisi tumempokea kwa mioyo yetu yote, tukijua kwamba umeweka taa na nuru juu yake itakayoleta malengo yako kutimia katika maisha ya watu wengi katika sehemu hii. Na ili mambo haya yaendelee kutimia, Baba, kuna shughuli ambazo lazima ziambatane na kazi hii, na kazi ya mijengo iko, na kazi ya ufanisi katika sehemu mbalimbali ipo, lakini wewe ndiwe una uwezo. Ombi langu ni kwamba Mfalme, kadiri ya baraka zako umbariki na hekima itokayo katika mbingu lako. Umbariki na hekima ya kipekee itakayetia imani yake nguvu, itakayemtia ujasiri kinyume na hali zote zinazoweza kuleta udanganyifu. Bwana, hekima hii itoke kwako, imjae, macho yake yaone kwa hekima hii, moyo wake utafakari kwa hekima hii, mawazo yake yote yaongozwe na hekima hii itokayo katika ufahamu wako. Naomba Baba kwamba mikono yake itakapopokea hali ya mali kwa wingi, mikono hii haitachoka kuinuliwa kwako kwa ibada, kuinuliwa kwako kwa shukrani, na baraka zote zinazokuja kwake, maana zinakuja kama mvua, kama zinakuja kama mafuriko. Zinapomjia Baba, mtu wa Mungu asimame, mtu wa Mungu aendeleze moto mahali hapa, kuendelee kuwa na nuru ya ajabu. Moto wako uangaze zaidi, maana we ni Mungu mkuu. Asante Bwana. Milima iliyo mbele yake uizungumzie kama vile ulinena wakati wa Zerubabeli, na umuonyeshe ya kwamba umechukua usukani, na jina la Yesu Kristo linafanya kazi katika kazi hii na shughuli hii. Asante Mungu wetu. Wote wanaofanya kazi na yeye Baba wapate mwongozo utakaowaelekeza kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, tumeamini na yeye. Mpe uzima, mpe uzima, mpe afya, mpe mke wake afya, mpe mke wake uzima, mpe watoto wake afya, mpe wape uzima, na ulete ufanisi ndani ya nyumba yake, ili mawazo yake yasipotelee kwengine, bali yawe kwa kazi yako. Katika jina safi la Yesu Kristo nimeomba, amina.
Haleluya. Hebu tuendelee kumshukuru Mungu. Hebu wote tuseme, wote kanisa wote na watumishi wa Mungu tuseme asante Bwana Yesu kutupa zawadi ya mchungaji Anaeli kuwa mchungaji wa kanisa hili. Asante Bwana kwa ajili ya hazina ulioiweka ndani yake. Hakika umeidhihirisha, tumeona matokeo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umesema wewe ulianza kazi njema utaikamilisha. Na tunakuomba Bwana, mkamilishe ndugu huyu kwa yale maono makuu uliyoyaweka ndani yake, kwa lile kusudi la milele uliloliweka ndani mwake.
Kwa ajili ya ufalme wako, kwa ajili ya kanisa hili, kwa ajili ya ufalme wako katika nchi hii, katika mkoa huu na nje ya nchi, yakamilishe makusudi yako. Bwana, asante, maana ulimwambia Joshua utakuwa pamoja naye kila atakapokanyaga, utakuwa naye, na hivyo awe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakuwa naye. Tunakushukuru kwamba umekuwa na mchungaji huyu, utaendelea kuwa naye, utazidi kuwa naye, utazidi kuwa naye, na mambo makuu yatatokea, yatadhihirishwa, yatafunuliwa. Tunalibariki jina lako, tunakupigia makofi, tunakushangilia, tunapiga kelele, tunakupigia makofi, tunakushangilia. Utafanya, piga makofi, mshangilie Bwana, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana utakuwa pamoja naye. Sema utakuwa pamoja naye, sema utakuwa pamoja naye, sema utakuwa pamoja naye, utakuwa pamoja naye, utakuwa pamoja naye. Uwepo wako utamtangulia, utamtangulia, na kila adui mbele yake ameshashindwa, ameshatoweka kwa jina la Yesu. Piga makofi ya shangwe Jehova, sema haleluya. Tunakushukuru kwa zawadi hii, kwa zawadi. Amen, amen, amen. Yeke.